KAS Media. Wow.
Kihistoria kati ya Young Africans dhidi ya Club Africain kutokea kule nchini Tunisia, ukienda sare kwa kutokufungana magoli ya aina yoyote, kwa maana bila kwa bila. Tuko na Mohamed Simba, tunafahamu jana alikuwepo na nafikiri sio aliondoka katika wale watu ambao walivaa kanzu ama nini, mimi sitaki kufahamu, ngoja tupige na story. Mohamed, mambo vipi?
Safi, habari za kazi?
Shwari?
Shwari kabisa.
Mtani ni kama hana bahati kwenye mashindano ya kimataifa ama wapi mtani anakwama?
Sio kwamba hana bahati, na unapozungumzia bahati maana yake nini? Maana bahati maana yake ni fursa iliyoandaliwa. Ya ni fursa iliyoandaliwa kwa madhira yapi? Kwa mfano, naweza kutolea mfano, ikitokea leo zikatangazwa nafasi za presenter wakubwa katika kituo cha media, obviously wale wanaosoma masuala ya utangazaji na habari ndio watakaoweza kwenda ku request hizo nafasi. Akipata utasema na bahati, lakini angekuwa hajasoma masuala ya presenter, angekuwa hajasoma masuala ya uandishi, asingeweza kupata. Kwa hiyo lazima ujifunze kutengeneza bahati. Bahati huwa inatengenezwa na ndio fursa pekee ambayo huwa inaandaliwa before. Kwa hiyo kuna neno bahati kwa maisha, watu hawajuagi. Ikitokea leo nafasi za benki zimetangazwa, wale ambao watakwenda kuomba kuapply kwa ajili ya hizo nafasi ni wale wenye sifa za kufanya kazi benki. Na ikitokea wamepata, utasema Juma bana bahati. Hapana, kwanza alitengeneza bahati, maana yake alikaa akasoma masuala ya finance, akakaa akasoma masuala ya banking and finance, akayajua, akaqualify, akawa na hivyo vigezo. Baadaye ndo akaja kufanyaje, kutafuta hiyo platform ya kupata ajira. Hapoajiriwa akasema ana bahati. Kwa hiyo Yanga hawajajiandaa. Kila siku wanawaambia, unapozungumzia mashindano ya kimataifa ni tofauti unapozungumzia local league, ni tofauti unapozungumzia ligi ya ndani, ni tofauti unapozungumzia ligi ya FA. Sasa wenzetu wakati sisi tunajiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa walitucheka sana kupitia msemaji wao aliyekuwa msemaji wao Haji Manara kwamba tunakwenda Misri kuzurura tu, tunakwenda Misri, ilikuwa haina haja ya timu kwenda Misri. Unaona vizuri? Ilikuwa tunakwenda Misri, bajeti ndogo, wachezaji wetu wanakula andazi kimoja au kitumbua kimoja kwa sababu tu timu ifanye kambi pre-season Misri. Lakini zile zilikuwa ni propaganda za mtu asiyekuwa na weledi, za mtu ambaye sio mwerevu katika masuala ya kisoka. Simba tulikwenda Misri, maana yake tumefanya pre-season ambayo ni heavyweight inaendana na heavyweight ya michezo tunakwenda kuitazamia ya ubingwa Afrika. Lengo la Simba kufanya pre-season kubwa, maana yake tulijiandaa mapema, maana yake tulikuwa tunatafuta hiyo fursa ya bahati. Sasa tulijiandaa mapema kunako kufanya vizuri kimataifa. Tumefanya pre-season nje ya nchi kwa sababu tulitegemea most of the time timu ambazo huwa zinafanyaga vizuri ni timu za kaskazini mabara hii la Afrika, ndio katika mashindano haya CAF Confederation Cup pamoja na Champions League ndio ambao wanafanya vizuri most of them, na ndio kweli. Kwa hiyo tukasema tukafanya pre-season Misri, hili katika pre-season yetu tuweze kufanya pre-match na baadhi ya timu ambazo wana heavyweight na sisi, ili iwe ni kipimo bora cha sisi sasa kuendako tunakuelekea kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu, tuweze kujua wapi tuna mapungufu, wapi tuboreshe, wapi turekebishe, tukafanya masahihisho hayo ili tunapoyaendea mashindano haya tuwe vizuri. Na wao imetulipa. Wenzetu wakaona sisi tunachokifanya na viongozi wetu kwamba viongozi wetu sio waerevu, wao ndio wenye akili nyingi basi. Lakini so far tunaangalia kati ya wao na sisi nani imewalipa. Unajikuta kwamba wao walikwenda kufanya pre-season Avic Town, Kigamboni Kimbiji. Unaona vizuri? Avic Town na hali ya hewa Tanzania ni ile ile. Atmosphere ni ile ile. Unajenga nini kwa wachezaji wako? Hakuna kitu ambacho unageni ambacho ni kipya. Lakini mimi nakwenda Misri. Misri kuna hali ya hewa tofauti na Tanzania. Atmosphere ni tofauti, lakini hata mazingira ya kisaikolojia unaandaa wachezaji wako katika mazingira ya utayari kwamba yes, nipo kwenye klabu kubwa, klabu inayojua weledi wa kuisimamia au kuiendesha, klabu ambayo ina determination, klabu ambayo ina projection kubwa kwamba okay, kama tu nimekuja kwa mara ya kwanza nimesajiliwa Simba, pre-season tunapanda ndege kubwa, VIP class, business class kabisa, unakwenda kufanya pre-season. Basi hii ni klabu ya ndoto zangu, ni klabu ambayo ina weledi, najua nini nakifanya dhidi ya mashindano haya. Kwa utayari, mentality ya wachezaji inajijenga kuanzia hapo. Unaona vizuri? Kule wanapata exposure, wanakutana na wenzao, wanabadilishana mawazo, tunakutana confederation tofauti tofauti, viongozi tofauti tofauti, ma CEO tofauti tofauti wa timu kubwa duniani, Ismailia. Unaona vizuri? Kina Raja Casablanca. Simba inakutana nao huko duniani, wanabadilishana uzoefu. Ni sana wewe na mwandishi unakutana na waandishi ambao wanatoka media tofauti tofauti, viwanda tofauti tofauti. Unapata uzoefu, huyu anakupa hiki, huyu anakuongezea hiki, unajifunza kitu ingawa wewe ni mwandishi bora.
Unaona nzuri? Kwa wewe bora hakufanyi ushindwe kwenda katika media nyingine kupata uzoefu. Sio nzuri? Kwa hiyo tu ilitoa projection kwamba sisi na wao tofauti. Ni mbingu na ardhi. Wao waka bajeti yao, ukija kuangalia bajeti ya Vic Town hiyo ya pre-season haifiki hata milioni 30. Ni zero cost. Sasa wewe umewekezaji vipi ili uweze kuja kuichukua milioni 600 ya CAF Confederation ukiqualify makundi? Ni ngumu. Yaani utumie milioni 30 uje kuchukua milioni 600 kirahisi. Kwa mashindano ambayo bara Afrika, vilabu bora vyote duniani vya Afrika vinategemea hayo. Kwa sababu unapozungumzia shirikisho ni kombe la pili kwa ukubwa barani Afrika kwa ngazi ya vilabu baada ya klabu bingwa Afrika CAF Confederation, CAF Champions League. Kwa hata uwekezaji wa hivyo vitimu, hizo timu zingine ambazo ni washindani wanawekeza pakubwa, kwa sababu wanajua wanakwenda kukutana na timu ambazo ni giants, timu ambazo ni bora. Kwa hiyo Yanga walifeli hapo. Lakini pili, wamefeli kwenye sajili ambazo wamezifanya. Sajili nyingi ambazo Yanga wamezifanya ni sajili za mihemko, ni sajili ambazo ni za kisiasa, ni sajili ambazo zilikuwa zinataka kuwapa watu madaraka. Sio sajili shindani, sio sajili za kimpira zitakazoamua matokeo ndani ya dakika 90. Sio sajili hizo, ni sajili za kisiasa na ndizo ambazo zimewafikisha leo hapa. Na kutolea mfano, msimu uliopita walikuwa wanasema upande wa kushoto wa Yanga ndio ambao unapwaya. Unaelewa vizuri? Upande wa kushoto wa Yanga ndio ambao unapwaya. Mtu kama Kibwana Shomari wakataka muongezee mtu, kama unakumbuka. Mtu ambaye mpaka ikatokezea mwalimu akawa anamtumia Farid Musa, akamtengeneza Farid Musa kucheza upande wa kushoto. Unaona vizuri? Upande wa kushoto. Wakasema upande wa kushoto bwana unapwaya na nini, lakini wanakuja kusajili, wanakuja kumsajili Lomalisa. Joyce Lomalisa, mchezaji ambaye most of the time anakaa bench. Unatumia gharama nyingi, analipiwa vibali, zile tunasema ni working permit, unaona vizuri? Analipiwa hiyo resident permit. Unaona vizuri? Kodi anachukua mbalimbali, anazikosi team, lakini anakuja kukaa benchi. Sasa kama ulijua anakuja kukaa benchi, kulikuwa kuna sababu gani ya wewe kumsajili, kumleta kwenye kikosi cha Yanga? Kwa usajili ambao jicho lako alikuwa pevu, lilikuwa ni jicho ambalo halina muono. Umeleta mchezaji ambaye hakulipi, kazi yake kulala Vic Town kule kwenye apartment na kutia saa za umeme, maji na chakula. Huna ambacho unakitoa kwenye timu yako, na tunatarajia hawa wachezaji tunawachukua 12 wa kimataifa, wakifika hapo wawe tofauti basi na sisi. Lakini unamchukua mchezaji hapo unamleta hapa ambaye mchezaji huyo Manzese unampata, Sinza Star unampata, kuna haja ya kuingia kosi kiasi hicho? Hapana. Sajili nyingine nakupa. Kwa mfano unaona sajili ambayo wamefanya Yanga, sajili ya kumrudisha Tuisila Kisinda. Mimi na imani ile sio sajili ya kocha. Ni sajili ya viongozi kwa ajili wafanye waendelee kubaki madarakani. Ni sajili ya kisiasa. Unamleta mchezaji ambaye tumeona wote hakuwa na consistency hiyo ambayo tunaitaka. Mchezaji ambaye hakuwa na performance hiyo. Hata timu ambayo ametoka RS Berkane alikuwa apewe nafasi sana kwa sababu ya kiwango chake kimeanza kushuka. Tuisila wa miaka hiyo sio wa sasa hivi. Leo unamchukua kwa ajili ya kuwafurahisha wananchi, sijui kumfurahisha nani, unamleta kwenye kikosi, unamkabidhi kocha. Kocha atamtumia huyo huyo. Sio nzuri kutokana na kiwango chake hicho nacho hicho hicho. Leo mpaka dakika hii hakulipi chochote kwenye uwanja. Ni mchezaji ambaye ana cost team. Kwanza anapewa mshahara mkubwa, lakini amekuja katika wakati sio sahihi. Angalia hata mchezo wa jana. Mchezo wa jana ulikuwa mhitaji Tuisila Kisinda. Hivi unataka kuniambia Tuisila Kisinda ni bora sana kuliko Farid Mussa? Au kwa sababu Farid Mussa ni Mtanzania hapewi nafasi na benchi la ufundi ambao limejaa watu kutoka nje? Unataka kuniambia Tuisila Kisinda au Jesse Morocco ni bora sana kuliko Farid Mussa? Leo kuna mechi muhimu ambayo ndio karata peke yake iliyobakia wewe kuweza kufika mbali kimataifa, unaweka unacheza upatu, yani patapotea. Unamweka Tuisila Kisinda, unamweka nje Farid Mussa, amekaa kwenye benchi kweli. Mimi ni Simba, lakini wakati na majicho mawili, na jicho la kichambuzi na jicho la kishabiki. Ukija kuzungumzia jicho ya kichambuzi, Farid Mussa weight yake, performance yake, consistency yake ni bora kwa sasa kuliko huyu Jesse Morocco. Hata Kisinda ni mtu ambaye ana vitu vingi anaweza kukupa uwanjani kwa wakati huu mmoja. Anaweza kapiga chenga, anaweza akadribble, anaweza akafunga, anaweza akapiga cross, anaweza akafanya mikimbio yenye faida, tofauti na huyu Tuisila Kisinda anafanya mikimbio isiyokuwa na faida. Angalia jinsi ambavyo alivyoendea mechi ya jana. Mikimbio yote aliyoifanya haikuzaa matunda. Hakuna threatening cross ambayo alipiga ambayo ilikuwa inaleta athari kwa upande wa opponent aliyekutana naye jana. Hamna hata moja.
Alikuwa anakimbia wakati mwingine mpaka washangaa hapa hakuna lazima ukimbia, mtu akimbia kimbia. Ule ni mpira wa kishamba. Ni mpira wa miaka 80 ndio nauleta leo. Modern football imebadilika. Modern football imebadilika sasa hivi. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Sasa Yanga wanafeli hapo. Ukiangalia game la jana ambavyo walivyoiendea, approach ya mchezo wenyewe. Yaani kuanzia kwenye benchi la ufundi, kuanzia kwenye uongozi, kuanzia uongozi wa urais juu, kuanzia yes engineer, mwekezaji huyo Garibu Saidi, GSM, benchi la ufundi, viongozi wao wote, wasemaji wao wote, mpaka wachezaji hawajui kuendea mchezo wa nyumbani. Cha kwanza. Pili, hawajui kuendea mchezo wa kimataifa. Wamefeli hapo. Wewe mchezo wa jana kwanza, mfumo ambao huo anaupenda kocha Nabi, Nasi Nabi, ni mfumo wa 4-2-3-1 ambao jana ameanza na viungo wawili katikati. Lakini unapocheza 4-2-3-1, Faisal Salum sio kumweka eneo la chini, acheze katika mid block, na always pair ya Faisal na Khalid Aucho haijawahi kumlipa kocha Nabi, ajifunze kila siku. Yaani always huwa aki try kufanya hiyo combination ya Faisal Salum na Khalid Aucho huwa haimpi matokeo bora. Hajifunzi. Faisal anakuwa bora akicheza kwenye high block, akicheza juu kwenye eneo la juu, akicheza kama namba 10, akicheza nyuma ya Fiston Kalala Mayele ndo anakuwa hatari zaidi. Na akitaka kujua hilo, angalia mechi ambazo wameendea kwa mechi za ndani ambao Faisal amecheza juu, amefanya wonders. Unaona zuri? Angalia mechi ya Azam, Faisal alichokifanya baada ya kucheza juu, akaja akaamua nini? Matokeo. Walikuwa wamelala Yanga siku ile. Unaona zuri? Lakini Faisal akaamua. Angalia mechi ya KMC, baada ya kuingia Faisal Salum, Aziz Ki akarudi akacheza pembeni, Faisal akatawala katikati pale kama free player. Ile namba 10 hiyo huru. Ndo akatoa matokeo juzi ya KMC. Sasa ujifunze hilo. Wewe ni kocha gani ambaye huwezi kujua timu yangu ikoje? Ni kocha gani sasa? Wewe sio kocha. Unapaswa ukafundishe madrasa. Kama hujui wachezaji wangu na ubora wao, skills zao na uwezo wao katika namba zipi, wewe hupaswi kuwa kocha. Angalia alipokosea pengine. Aziz Ki huwa haiko bora akicheza namba 10. Aziz Ki anakuwa bora akitokea pembeni, akitoka wingi ya kulia au wingi ya kushoto. Ndio unakuwa bora. Hata huko ASEC Mimosas alikuwa anachezeshwa hivyo. Sisi Aziz Ki ametufunga ASEC Mimosas goli moja lile kule Niger. Alipomfunga Manula. Alikuwa sio namba 10. Alikuwa ni force wing. Yaani force right wing au force left wing. Anakuwa ni winga muongo. Yaani anacheza kama winga lakini sio winga asilia. Anacheza kama winga ya kulia lakini sio winga asilia. Ndio ambako anakuwa bora zaidi na anakupa kila kitu ambacho kilicho bora unachokitaka. Sasa unamweka katikati pale. Timu matokeo yake timu inajikaba, hawezi kuchezesha timu, hampandishi mashambulizi mbele, utapataje ushindi? Kwa hiyo aliferi hapo namba 10 kumweka Aziz Ki badala ya Faisal aliferi. Ulikuwa sio mpango mkakati mzuri, lakini pia kumchezesha Faisal katika eneo la dimba katikati, hasa kuchezea katika lower block na mid block, ilikuwa sio sahihi ya Faisal. To me, Faisal angemchezesha namba 10, Aziz Ki angemchezesha namba 7, yani winga ya kulia. Alafu Bernard Morrison angecheza kama winga ya kushoto. Unaona nzuri? Alafu pale katikati angeweza kucheza hata na Faridi. Faridi hata dimba anacheza. Angecheza Faridi na Khalid Aucho. Unaona nzuri? Alafu baadaye sasa angetoka, angekuwa na mchezaji ambaye ana, kwa mfano unaona huyu Nondo Mwamnyeto. Wao wanamuona ni mbaya. Lakini kuna mechi ya jana ilikuwa inamuhusu. Lile eneo la katikati pale Bangala angeweza kucheza. Akapanda Bangala akabaki Mwamnyeto pale katikati. Angecheza na ungepata matokeo. Kwa mfumo wa jana wa 4-2-3-1 haukumlipa. Lakini pia mfumo usipokulipa katika kipindi cha kwanza, takiwa ujifunze, usome akili, usome makosa yako, mapungufu yako na madhaifu yako kipindi cha kwanza haraka haraka, uweze kufanya masahihisho kipindi cha pili. Uweze kufanya masahihisho kipindi cha pili. Sasa yeye ameshindwa kulisoma hilo kwa mpinzani wake. Tuitegemea kipindi cha pili angekuja na 4-3-3 kwa sababu 4-2-3-1 haijamlipa licha kipindi cha kwanza. Matokeo yake timu imejikaba. Wale jamaa wana mentality kubwa. Ile ndio maturity players ambao tunawahitaji. Wamekuwa kiakili wale ndio quality player ambao dunia nzima inawataka. Wamejua kabisa tumekwenda kucheza ugenini. Tumeingia mpango mkakati wa kuzuia. Tunachotaka hapa sisi ni sare. Ikitokea tumeshinda tupata goli moja ni bahati. Lakini kwanza tucheze kwa hiyo tunasema ni slow playing ball. Amecheza mpira wa taratibu sana, kushusha hiyo temper au kushusha hiyo pressure, kwa sababu walikuwa wanajua Yanga wako nyumbani, atmosphere itawa favor ya mashabiki na kila kitu ni cha kwao. Kwa hiyo wamecheza kwa tahadhari sana kubwa. Hiyo ndio maana ya timu kubwa, na hiyo ndio maana ya timu kubwa. Hawa jamaa mwaka 91 wamequalify, wamechukua ubingwa wa Afrika, walimfunga AS Vita. Kipindi hicho mechi kwanza dakika 2, mechi ya away na nyumbani. Kule Kongo walifungwa goli moja na AS Vita. AS Vita amekwenda Tunisia akapigwa goli 6.
Wakachukua ubingwa CAF Champions League. Hii timu imeanza mwaka 1920, sio timu ndogo, ni timu kubwa, inajua fitina za kucheza nyumbani na ugenini. Ndio maana walikuja kwa tahadhari kubwa, wakamheshimu Yanga, wakawatambua haraka haraka. Congratulations kwa kocha wa Club Africain. Unaona ameweza kuwatambua wachezaji ambao ni hatari wa Yanga haraka haraka kwa kuwasoma kupitia marejeo ya video na kuwafanyia marking. Mtu kama Fiston Kalala Mayele hakutembea siku ya jana. Siku ya jana aliwekewa mtu ambaye ni heavyweight yake, jamaa Jeff refu lenye mbavu, kila wakati anatembea naye box to box, hakufurukuta. Hata ukiangalia attempts ambazo amezifanya ni zaidi ya 2 au 3, moja tu ambayo ndio ambayo ingekuwa na madhara, lakini pia nao kipa alifanya alitoa. Kwa Mayele hakutembea kabisa. Angalia viungo wa katikati wale timu walikuwa wakikaba, walikuwa wakishambuliwa na kuwa watano katikati, nyuma mbele wameacha mtu huyu mtu mmoja. Wakiwa na mpira wanatengeneza formation ya 4-3-3. Ina maana backs wanne katikati wanakuwa watatu, wings mbili, mtu huyu mmoja. Sasa mtu huyo mmoja alikuwa anakwenda kukabwa na watu zaidi ya watano wanne wa Yanga, mtu huyu mtu mmoja, afu wao wamekaa kwenye eneo la katikati. Utapataje matokeo kwa staili hiyo? Huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Simba, wanafanyaje, wanafanikiwaje, waache hizo politics. Juzi nimesikia Alikama anasema watu hawezi kujifunza kwa Simba. Simba kwani wao wana nini? Sisi tuna benchi la ufundi zuri, tuna kila kitu kizuri, tuna viongozi management nzuri, tuna maprofesa sisi tuna nini? Bro, elimu haina mwisho. Unaweza kuwa profesa lakini kwa elimu ndogo ikakushinda. Unazuri, unaweza kuwa profesa elimu ndogo ya mtu wa darasa la 7 ukawa hauna, elimu ndogo ya mtu wa form 1 ukawa hauna. Kwa waache ukiburi huo. Wanatakiwa wakae chini wajifunze kutoka kwa Simba wamefanikiwa wapi. Nowadays Simba ishikiki kimataifa. Na hilo tumeliprove. Kwa cha kufanya Yanga wao ni underdog, watulie, lakini kikubwa cha wakosea Hersi Engineering. Hersi Engineering amewakosea watu wa Yanga. Juzi anasema kwamba garibu mtu wa hela anapata pressure wakati Yanga anacheza, anafurahi, analalamika na nini, lakini mwisho wa siku Yanga akifungwa na anashukuru matokeo sawa. Lakini mtu fulani huko, mtu wa Yanga amekula zake mihogo huko mtaani, akifungwa, tunaumia, oh, unaumia kushinda Yanga. Hilo ni tusi kwa watusi wa Yanga, wana Yanga, anatakiwa waombe msamaha. Hivi vilabu vya Simba na Yanga vimepiganiwa na hao wana mihogo na waona. Hao wakina Yesu pamoja juzi. Yanga imeanza mwaka 1965. Huyu alikuwa amezaliwa Hersi. Hao unaona wana mihogo ndio wanapigania timu hii na ndio wanafaa kuwa fan base kubwa. Hata wewe JSM amekuja kuwekeza kwa Yanga baada ya kuona hiyo fan base imekuwa kubwa. Ingekuwa na fan base ndogo asingeza kuidhamini Yanga. Kwa asiwadharau hawa wanaopigania timu siku na mchana ambaye ni mashabiki. Shabiki anapata nini? Shabiki hapati chochote. Sana sana anatumia gharama zake kuisupport timu. Ananunua jezi shabiki, shabiki anatumia gharama zake kuingia uwanjani. Ila unamdharau shabiki, unamuita mla mihogo. Kwa kweli kakosea heshima wazee wa Yanga na mashabiki wa Yanga wote kawakosea heshima. Anatakiwa Hersi Engineering kama ana akili kweli ni engineer professional atoke hadharani awaombe msamaha. Lile ni tusi katuka, ndio maana jana hawajajaza. Unaona hawajajaza jana? Mechi muhimu kama ile kwa matokeo uwanja robo. Uwanja robo. Ni aibu na fedhea. Wewe angalia Simba ambao ni sisi Simba tukikutana na mechi ambayo ni muhimu sana ya kuamua matokeo, tunaachaga kila kitu nyuma. Tunashikamana, tunakuwa kitu kimoja. Uwanja ule unakuwa umetapika. Mpinzani akiingia tu ajue, kweli hapa niko nyumbani. Niko ugenini. Atmosphere tu uwanja, kweli hapa niko ugenini, hapa nishapigwa. Ndio maana tunafanikiwa. Sasa wewe unawatukana, unawadhalilisha, unawadharau, unaona wa maskini watu mashabiki wa Yanga ambao wana vipato vidogo unawaita wala mihogo. Hivyo utakuwa na imani kweli ya kuja uwanjani? Ndio maana uwanja ulikapoa ya engineer kwa kweli amemess up. Anatakiwa atoke kwenye vyombo vya habari awaombe wana Yanga msamaha. Na hichi kitu mimi nimekiona hata uwanjani jana, kelele zao umeziona? Amekosea. Hivi nafikiri sisi washabiki wa Simba tukifanya vibaya huwa hatulalamiki. Huwa tunalalamika, mimi mmoja wapo, lakini hakuna hata kiongozi mmoja wa Simba utakayemsikia atatoka hadharani ataanza kutukana mashabiki. Hawawezi, kwa sababu viongozi wa Simba ni maturity. Wana akili, wana skills, wana uelewa, wanajitambua, wanajua kwamba hawa ni mashabiki, ndio fan base yetu, sisi ndio mtaji wetu. Hawa ndio wameifanya Simba kufika hapa. Kulalamika ni haki yao. Kama Simba haifanyi vizuri, kulalamika ni haki yao. Kwa hiyo hatupasi kufanya kuwadharau. Tunatakiwa kufanya, tuombee dua timu ifanye vizuri, tujirekebishe hivyo. Sasa amewakosea sana. Kwa hiyo kiufundi kocha Nabi so far anatakiwa ajiuzuru. Anatakiwa ajiuzuru, hana tena mbinu za kuifundisha Yanga. Hana chochote ambacho anaweza kaivusha Yanga kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Toka amefika Yanga hajawahi kushinda mchezo hata mmoja wa kimataifa zaidi ya Zarani. Na Zarani ni wale ni timu kama vile inayoshiriki Ndoto Cup. Huwezi.